Yes, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu. Ni matokeo ya darasa la saba ya mwaka wa 2025. Wale ambao mmekuwa mkituma message kwamba nianalizie matokeo ya shule fulani ya mtoto wangu. Sasa haya matokeo unatakiwa una uwezo wa kuyatazama wewe mwenyewe kwenye simu yako ya mkononi bila shida yoyote. Wale ambao mmekuwa mkipata shida jinsi gani ya kutazama matokeo haya, matokeo ya darasa la saba ya mwaka wa 2025. Kama una shida ama unakuwa na changamoto ya kuyapata, sasa nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi gani ya kutazama matokeo hayo. Ni rahisi sana. Hatua ya kwanza ama unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi, utafuatisha hizi hatua ambazo ninakuelekeza. Hatua ya kwanza kabisa ni wewe kuja kufungua kitufe ama application mojawapo kati ya hizi mbili ambazo unaziona hapa kwenye video yako. Kama hutumii basi kuna application naitumia kuwa unaingia kwenye internet, lakini kwa sasa kama kwenye simu yako kuna Google ama Google Chrome, hiyo ndo application utakayoifungua, na ukishaifungua sasa tutaenda kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania na sio sehemu nyingine. Ni peji ya Necta ama ukurasa wa Necta ambao unatupa matokeo ya darasa la saba. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kusearch utakuwa unaandika hili neno kama ninavyoliandika kwenye hii video, na wewe hivyo hivyo utasearch Necta, na ukisha search moja kwa moja ziko kurasa tofauti tofauti zitafunguka. Sasa usiwe unabonyeza kila sehemu palipoandikwa matokeo ya darasa la saba. Ukifanya hivyo ndio wale ambao mnazurura kwenye mitandao bila kufanikiwa kupata matokeo haya. Unachotakiwa kufanya baada ya kusearch Necta, sasa page ya kwanza inayofunguka ni ndo page ama ndo ukurasa wa Necta na sio kitu kingine. Kwa hiyo utakuja kwenye hiyo sehemu ya kwanza kabisa kwenye ukurasa wa Necta na utakuja kubofya sehemu iliyoandikwa Results PSLE. Kama unavyoiona kwenye hii simu na hivyo hivyo kwenye simu yako, basi utakuwa unabofya hilo eneo linaandikwa Results PSLE. Nimeizoom hapa, unaiona vizuri. Hiyo ndo sehemu utaibofya na itatupeleka kutazama matokeo ya darasa la saba ya mwaka wa 2025. Wewe utabonyeza hapo, na ukishabonyeza itakuwa imekupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa ambao una matokeo mbalimbali ya darasa la saba. Na ukishafika hapa sasa utakuja kwenye mwaka 2025 na chini yake kuna maandishi ya kijani yameandikwa Results Link 1. Chini ya mwaka 2025 kwenye ile eneo ambapo ulikuwa umeshafika hapa utabofya neno limeandikwa Results Link 1. Ukishalibonyeza hilo neno la kijani, mikoa mbalimbali ya Tanzania bara itafunguka. Utabofya ama utachagua mkoa ambapo mtoto wako amemalizia darasa la saba, na ukishabofya hiyo wilaya zitajileta, utabofya ama utabonyeza wilaya ambapo shule yako ipo, na ukishaibonyeza utakuwa umefungua shule za kwenye hiyo wilaya. Shule zote zinavyoonekana hapo, hivyo hivyo kwenye simu yako zitakuwa zinaonekana hapo. Ni shule chache kwenye wilaya, utakuwa ni rahisi kuitafuta shule yako, na ukishaipata utaibonyeza, na kwa kuibonyeza basi utakuwa umefungua matokeo ya darasa la saba kwenye hiyo shule. Okay? Kwa hiyo hizo ndo hatua ambazo unataka kuzifanya, na wewe hivyo hivyo kwenye simu yako ili zikuwezeshe kutazama matokeo ya darasa la saba ya mwaka wa 2025. Usisahau kubonyeza subscribe chini ya video hii.